Kwanza makapi wanakuwa na shida hii Kenya.
Aha.
Kwa kapi mang'aa kaa sisi.
Mhm.
Tutachujwa. Lakini si mimi nilikuwa nawaambia mdomo wangu itanivuta lakini mguu itanipatia job.
Aha. Mhm.
FC ilikuwa FC nilipata hiyo kwa kina Okwemba, Charles Okwemba.
Aha.
Sasa unajua kuna game moja kuna kucheza na FC.
Aha.
Sasa Ambesa anatuambia kuna midfielder mwingine mdeli, a man with a funny funny head. Unajua Okwemba hiyo kichwa yake.
Hadi sasa hiyo mko.
That is team talk. A man with a funny funny head.
Ehe. Oye, mambo vipi aisee, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show maskani ambapo tunakuletea zile story kali kutoka kwa wanaspoti ambao unawakubali. Siku zote tunakuletea wanaspoti ambao walifanya vizuri, ambao wanafanya vizuri sahi, na pia tunakuletea wale ambao tunaona wanafanya vizuri, kesho watakuwa vizuri zaidi. Mimi naitwa Mike Mzee, ya director wangu anaitwa Jemo, na leo nimechill na ni legend. Tulisema kwa show, ulisikia kwa show ya Valdo alimtaja, show ya Solo amemtaja, na leo tumemleta. Au vipi, atajiintroduce na yeye ndio tunapiga naye story leo. Buda, ni aje mzae?
Yeah. Poa.
Kwa hiyo kamera jiintroduce.
Kwa majina mimi naitwa Nicholas Dulo Ochieng. Nicholas Ochieng.
Street name.
Niko na majina mingi, acha nikwambie.
Mhm.
Mtaani Nike, Like.
Like. Ehe.
Huko ma Islands unasikia Glenn,
Mhm.
kuna Iniesta,
Eh. Eh.
Kuna Master, No, kuna Oteshe, yani niko na majina tu mingi huko nje.
Eh. Eh.
Sasa KCB ilikuwa inaitwa Oteshe. Mimi nilikuwa na band.
Okay.
Hiyo wakati ndo Musa alikuwa na show team.
Oh, oh, uko KCB. Oh, KCB ulikuwa captain wa KCB pia?
Wale naliachia band.
Ovaldo akitoka KCB, Tusker ukachukua band.
Kenda mimi na
Wapo kitoteshe.
No, Iniesta.
Ehe.
Mara majina ni mingi.
Mazee, story yako before tukutane na wewe kuna jamaa vile tumekwambia Valdo tumepiga naye story, Coach Solo tumepiga naye story. Coach Solo akatuambia venye wakati yeye anacheza nyinyi mlikuwa majunia wake. Wewe ni among wale wase wenye alikuwa ameshaona career yenu inaenda kuwa poa, alikuwa anawapush sana msonge, alikuwa anataka sana kuona mkicheza. Alafu kitu fani mkakuja mkasainiwa Premier na yeye.
Pamoja.
Nasikia mkijoin KCB mlichukuliwa wawili, wewe na yeye hapo hivyo Black Star. Hii safari imeanzia wapi?
Si kwa kijiji tu ukienda. Zile ball tu za mtaa.
Ehe. Umecheza
Nadhani mimi nilianza tu mapema. Mimi nilikuwa nafuata hao kina Ubi.
okay.
Na bro wangu pia alikuwa anacheza ball, Mamba. Aboy.
Oh, mwenye alichezea alikuwa Gor at some point.
Aboy. Hapana, hajacheza ball.
Ehe.
Anaitwa tu Mamba. Alienda ukimwona tunafanana, si kwetu tunafanana.
Ehe, ehe.
Alikuwa anacheza ball.
Yuko mtaa?
Siku hizi alienda Ocha.
Okay, okay. Aha.
Sasa yeye ndio nilikuwa nachukua boots zake mimi navaa.
Aha.
Nacheza.
Bo, tulikuwa unatoshea, unavaa, unaenda.
Unajua kwanza tulikuwa na hii Black Star, unajua imeanzia huko chini. Sasa ile timu yote huko chini, huko Bombolulu chini.
Mhm. Aha.
Hapo ndo timu ilianzia mtaa. Ilikuwa inajiita Silver Strikers.
Okay.
Sasa sisi tulikuwa tunaenda kuona tu magame. Kuona mzee Abdul wa Crips.
Aha.
Huyo sana alikuwa mwenye timu.
Okay. Oh.
Mnatembea kutoka huku mpaka Kangemi. Mkipata chance hapo mnacheza kama wasio wako less, mguu tupu.
Aha. Oh, nyi watoi.
Silver Striker kaja kavunjika, kakuja Green Rovers.
Aha. Aha.
Green Rovers ilikuwa na kwa imeshika na washe wa Kianda huko chini bado na Karanja kina Dadi.
Aha.
Unajua Abdul Abdalla?
Labda nimtafute. Ehe.
Hiyo ni jina kubwa. Wewe brother Mo Hamisi pale kwa Hamisi huo wa Olimo.
Oh, ehe, Hamisa. Ehe, ehe, Hamisa.
Bro wake huyo anakuwa na kofia huyo Dado.
Okay, ehe, ehe.
Unajua sisi mtaka na jina zake zote Abdul Abdalla alikuwa noma.
Ehe.
Mguu kaa Azizu.
Ehe.
Fanya hivi.
Ehe. Inakuja
Sasa hapo hiyo Green Rovers kwa basi tunaoja walikuwa training hapa Ado. Ado hapo mahali imefensiwa.
Okay. Ehe.
Hapo watu wa training hapo.
Okay, ehe, ehe.
Sasa ikakuja timu pia hivyo, sisi pia tu ndani ndani tu hivyo.
Mkajaa.
Sisi wanafuata tu bado na Ochi, na Ochi.
Aha.
Wale tu na Ochi, Ochi yeye alikuwa best yangu sana mpaka saa hii. Tulikuwa na unaona tukiishi Kwa kina Ochi na kwetu ilikuwa ploti moja.
Oh, nyu. Aha. Okay.
Alafu wakina Solo chini.
Ehe.
Yaani tulikuwa tu vijana tu wote.
Area moja.
Kina Unyia wote.
Oh, hapo.
Sasa ndio walikuwa mabuda zetu tulikuwa.
Sio kuwafuata fuata. Na
Ndio hiyo sasa chance ilitokea hapo sijui ilikuwa lini.
Coach Socha alituambia
Ma 2016, sijui 2016 hapo 17.
kuna time Coach Solo alituambia mlienda tona fulani hivyo Eastlando.
Si ndio hiyo hiyo tona.
Hiyo ni ma 29 209, alituambia ilikuwa 2000.
Hiyo tona ni
Ilikuwa the year 2000.
hapo 2000. 2000. Sasa yule ilikuwa form 4.
Uko form 4. High school umekuwa
Nadhani hiyo tona ilikuwa juu nikiingia form 4 ndio nilikuwa naingia sasa Premier.
ulianza kucheza Premier ukiwa form 4.
Mimi nilicheza Premier nikiwa form 4.
Chuo gani umesomea?
Sisili. Mimi nilikuwa Isichi.
Umekuwa Isi. Na Isi ilikuwaje na kumaanisha kutoka hizi side za Westlands ilikuwa wewe na Soch sana ama kwa huko hiyo time na cheki?
Mimi Solo alikuwa shatoka.
Oh, alikuwa shatoka kitambo.
Mimi niliingia tu. Hata nikiingia na nasikia Valdo alikuwa ametoka.
Valdo pia amesoma Eastleigh.
Valdo pia soma Isili.
Tuseme Eastleigh ilikuwa moto eh?
Isili ilikuwa na wase wa Maisa. Sasa wewe ulikuwa kama hujaenda Norway jo utambuliki. School team umeingia hivi form 1.
Ehe.
Wase watu wanajuana. Mimi na hiyo tu na kienyeji yangu tu mimi kaingia tu.
Na wewe peke yako ndio ulikuwa hujacheza Maisa.
Mimi peke yangu sijacheza.
Ehe. Ehe.
Hiyo kumbe huyu kijana. Nikaingia tu kwa kikosi hivyo.
Ukiwa form 1
Form 1. Game zote hakuna game uko nje.
za school team. Ehe.
Sasa unaona wase wanakuja game jioni. Kumbe wase unajua kama wanasoma. Wanakuja tu siku ya game.
Ah.
Unashindwa na wase wa bigi.
Na kwa kikosi wasa kwa kikosi wasa wanasoma ni wewe tu mdogo.
Sasa tuko nao sasa wanajuana tu wote watu wa D hivyo.
Aha. Aha. Strong point yako ilikuwa gani? Position yako yenye ulikuwa unacheza una feel yes.
Mimi siwezi sema.
Eh?
Mimi siwezi sema. Juu mi post nimeshika.
Kwa ulikuwa unaweza shika post pia? Ah.
Post nimeshika.
Ehe.
Nikiwa Impala nimeshika post kidogo.
Post. Sasa okay, sasa tuanzie tuache huku chini. Premier League ukiwa KCB.
KCB ilikuwa cheza midfield. Offensive.
Offensive.
Hapo namba 10 8. Nilikuwa nacheza hapo.
Okay. Hebu tuambie journey yako KCB ilikuwaje, kwa sababu unasema umesainiwa kaa bado uko high school, uko bado mdogo, ushaingia KCB. Journey yako, journey ilikuwaje ukiwa hivyo?
Nikiwa tuliingia na Solo, tukiingia KCB. KCB ilikuwa na maveteran na vijana.
Aha. Okay.
Sasa hapo veteran walikuwa wase wa Malingala, kulikuwa na marehemu Shikanda, brother ya Shikanda.
Ehe. Ehe.
Kulikuwa na mwingine anaitwa Tesh.
Ehe.
Kulikuwa mpaka na Tojo brother ya Musa Otieno, Eric Omondi.
Okay. Ehe.
Sasa ndio walikuwa maveteran.
Aha.
Sasa sisi ni watoi. Tulikuwa na group ya watoi, tulikuwa na mwingine anaitwa Michael Yando Mzito.
Aha.
Huyu siku hizi ndio sijui TM wa KCB.
Okay, ehe.
Kwa hivyo kwa mwingine fullback mwingine alikuwa deadly sana.
Ehe.
Kwa anaitwa Hilary Omondi. Kuna mtu wewe fullback kama si vitu mingi.
Okay. Aha. Ehe. Eh.
Super left, wewe ulikuwa mta super left. Sijaiona left ka huyo Kenya.
Wasema vitu mingi.
Huyo alikuwa mdeadly.
Ehe.
Alikuwa Sharks, akiwa Sharks alikuwa under 20.
Aha.
Unakumbuka ile under 20 ilikuwa noma ile ya Fabish. Hiyo. Hebu imagine ako Sharks na yeye, hizi timu zingine watu wa Premier lakini ako huko.
Oh. Yeye ako chini huku. Ehe.
Hiyo wakati Mathare na mdai akakataa Mathare akakuja KCB.
Okay.
Kwa mdeadly. Sasa hapo sisi ndio tulikuwa tunacheza. Mimi game yangu ya kwanza ilikuwa hapa Oserian.
Waseria.
Sasa Oserian nimechukua ligi.
Ehe.
Oserian niko na majina man.
Ehe.
Jezi yao ilikuwa hii kama hii kabisa.
Ehe.
Jezi kama hii ndio walikuwa wamevaa.
Nakumbuka ile jezi yao ilikuwa kama nakumbuka.
Hebu imagine katikati Tom Juma, sijui Lichuku marehemu, kulikuwa na sijui kina Noah yuko, kina Ambani Brothers, Wote wawili walikuwa hapo.
Ehe. Noah yuko na alikuwa kwa post. Ah, Amani wote wawili walikuwa
Kuna mwingine Simiyu alikuwa kuna mwingine Simiyu alikuwa anaitwa Shaggy.
Boniface na Fred. Ehe.
Hiyo kazi gari za Shaggy zilikuwa zile zilikuwa zinapepea za.
Eh.
Mazee hiyo kiwanja Oserian sawa, alafu wamemwaga maji game ya kwanza wamemwaga maji.
Mhm.
Alafu hao kuna maskuru.
Ehe.
Si tumemwona tu mabuti. KCB bado ilikuwa imebuy boots.
Ehe.
Kaomba boots ikaingia.
Ehe.
Niliingia sub.
Ehe.
Ah, silibamba. Wewe cheza tu, unajua ukiwa young hujali, wewe unacheza tu ball.
Ehe.
Sasa coach alikuwa Ambesa alikuwa amenitambua.
Ehe. Oh, mzae ambaye sasa hivi. Soch pia alisema alikuwa msemfiti sana.
Ah, huyo unajua yeye yako na maneno. Yeye kwa kama unajua unajua.
Ehe.
Kama unajua unajua. Kama hujui itaonekana tu. Hata kama nakufavor itaonekana.
Eh. Ehe.
Boli inadundwa.
Eh, kweli.
Sasa kulikuwa na hao kina Ezesha, hao ndio walikuwa wanatusukuma.
Mhm.
Lakini wale walikuwa wakali tizi.
Ehe.
Taki mpira ya shule hapa. Ilikuwa gano, sasa unajua Valdo ndiye alikuwa assistant kapi.
Eh. Ehe.
Sasa yeye ndio kama nikaa alikuwa kapi wa mavijana.
Okay. Ehe.
Sasa yeye KCB alikuwa anacheza full back tu.
Valdo.
Valdo akapiga full back tu. Hata akienda Tusker akapiga full back tu.
Ah. Ala.
Vile alienda ulinzi ndio akarudi kwake kwa shimo.
Kwa shimo.
Lakini hao walikuwa wanatupatia morale, achana na hawa wazee.
Oh.
Uzuri sasa, uzuri ya Ezesh kwa game na alikuwa anatupatia morale huyo Shikanda.
Ehe. Okay.
Acheza hapo.
Mhm. Tusker ulipiga season ngapi?
Season ngapi? Mbili ama tatu.
Aha.
Mpaka 2007 ama 8. Kutoka 2004 mpaka 8 hapo.
Ah, KCB ulisainiwa 202, 2000, 2000.
202.
2000.
2000 kaka KCB kama season 4. Sasa ile season nilitoka KCB ni ile tulichukua Transparency.
Oh, season hii.
Kwa hiyo ni kama hiyo Moi Golden.
Aha. Okay. Sasa hapo ndio ukatoka.
Sasa hapo ndo sasa walituona.
Oh, ukaenda Tusker.
Nikaenda Tusker.
Tusker nani alikusign?
Tusker tulienda na Motego.
Eh, Henry Motego.
Motego alikuwa coach mpoa sana na walikuwa na Dino.
Mhm. Dino Kitavi. Mhm.
Hiyo ndo cup KCB washaichukua peke yake. By the way, hiyo Transparency. Na tulikuwa na Mulinge.
Eh. Ehe. Mlinge Munandi ama
Ndeto. Huyo Mulinge, James Mulinge Nandi Mneto.
ehe. Okay.
Huyo sasa ndio morio wangu hivi.
Ehe.
Huyo sasa alikuwa anaishi Kenyatta hapa. Yeye ni kijana wa Kenyatta.
Na sasa yako wapi?
Si ni soja, huyo ni meja saa hii.
Oh, aliendanga army.
Yeye alienda soja 2007 hapo 8.
Bado mko in contact?
Huyo ni best yangu mbaya.
Ehe.
Huyo sasa ndio unajua Valdo sasa ni brother mbigi. Valdo juu Valdo pia kama mimi nikicheza ball kama siko mtaani niko kwa Valdo.
Ehe, kweli. Oh.
Ilikuwa hivyo. Valdo kama yuko yuko.
Oh, mmekuwa mabesti kutoka kitambo.
Yaani tumegrow hivyo tu.
Okay. Aha.
Kama yuko Dago ako huku mtaa.
Okay.
Hivyo tu sisi tulikuwa hivyo. Juu pia sisi watu hatukati maji nini. Yaani wale kwa tu hivyo.
Eh. Mm.
Sasa Mulish sasa ndio sasa ni kama bro yangu sasa juu sisi ni management.
Story tu.
Mulish sasa.
Okay.
Na yeye alikuwa mdeadly.
So mlitoka
Mulish na yeye ule alikuwa stopper. Ghost alikuwa anashika kichwa saa zote.
eh?
Juu utasikia kanzu, chobo, na hana hata haraka.
Ehe.
Sasa tulisainiwa na yeye time moja. Hiyo wakati ilipata Solo ashasainiwa pia hata Tusker.
Mkasaini naye Tusker. Tusker. Mhm.
Sasa ulikuwa na Motego hapo.
Mhm.
Motego alikuwa hakuwa coach mbaya. Pia alikuwa trainer sisi na ukimkanyaga anakuwekea wanted.
Mhm.
Wewe ni coach. Anakuambia ngoja utaona.
Eh.
Ngoja utaona. Akikanyaga anakuja kukwambia si nilikwambia. Si umeisikia? Motego alikuwa funny sana.
Eh. Eh.
Sasa unajua Motego, tuseme tu bahati mbaya vitu hazikuenda poa.
Mm.
Juu hiyo time Tusker ilisign.
Eh. Aha.
Ilikuwa na national team yote.
Aha.
Watu kutoka kambi, watu wamekuja wote game.
Aha.
Kina Mulish, kina Jeff, Abubakar Yusuf, Evergreen, Abu.
Ehe.
Kulikuwa na huyo Secho, huyo ile Omondi.
Mhm.
Kulikuwa na Edwin Mkenya. Unakumbuka ile game ya Guinea alipiga boli ikaenda tu mpaka bao.
Eh.
Hapa hapa.
Eh. Ilikuwa Nyayo.
Hapa Nyayo.
Eh.
Kulikuwa na Jojo Wino Wise, huyo alikuwa kesi. Huyo
Wise.
alikuwa Mathare, alimalizia Mathare. Huyo alibaniwago ati sijui match fixing nini.
Oh, eh.
Tulikuwa na marehemu Fundi.
Ehe.
Fundi.
Mlikuwa naye Tusker.
Tulikuwa na Ambani pia, Ambani alikuja.
Eh, ambani nakumbuka alikuja hata ndiye akakuja akawa top scorer. Akakuja akawa top scorer akiwa Tusker.
Ambani si mimi ndo nilimweka top scorer. Ambani hapo anakimbia huko. Unakimbia wapi?
Eh.
Una ball funga.
Wewe unamtengenezea tu.
Tulikuwa Ambani, tulikuwa na Patrick Osiako.
Ehe.
Alikuwa anaitwa Armando.
Mhm. Mm.
Tulikuwa na Midenyo.
Oh. Midenyo alikuwa ametoka Mathare.
Hiyo timu
Ehe.
ilikuwa complete.
Ehe. Hebu tuongelee na Kido. Do ilikuwa aje?
Do ilikuwa Tusker ndio ilikuwa inalipa vizuri. Wacha tuseme tu kwa timu zote hiyo wakati hiyo Kenya.
KCB hali ilikuwa aje?
KCB ilikuwa chwani. 2000 kwa napewa chwani by the way.
Chwani ya zoezi ama?
Si ndio? Kikamtizi unapewa chwani, basi ilikuwa inachukua watu hapo Kencom.
Mm. Eh.
2000.
Eh.
Basi kikuacha maana sijui utajipangaje.
So after zoezi.
Sasa baka tizi ilikuwa huko pale Ruaraka.
Ehe.
So unapigwa chwani after Zido.
Chwani.
Mwisho wa mwezi nini nini?
Ai. Yeye kuaga. Ilikuwa so 8 ndo tulikuwa tunapiga so 8.
Eh.
Kufunga bao moja komboa ufe. Hiyo ndio ilikuwa allowance so 8. Eh? Komboa. Sasa unajua KCB ilikuwa sasa ni kama academy. Hiyo ndio ilikuwa soko.
Okay.
Man, unajisukuma kwa game.
Mwasema hapo mkifunga bao.
Oh, game kama ya Tusker hivi sasa hapo unajua Ghost ataniona ama nani ataniona.
Okay.
Alafu pia kulikuwa na Mumias. Mumias pia ilikuwa inalipa poa. Sasa either upige hesabu uangukie Mumias ama Mumias pia ilikuwa na watu wa Nairobi.
No, he. Okay.
Alafu ilikuwa na kina Isa Kasim.
Nakumbuka nini Valdo alikuja. Akina Mohamed Yusuf huyu mmoja.
Ah, ilikuwa huyo sasa ndio huyo ni master. Ahmed Yusuf, Niga Boy.
Niga boy.
Ah, Niga Boy ule alikuwa
Director mazee Niga boy nafaa tumlete hapa.
Niga Boy noma.
Eh?
Ah, Niga Boy anacheza national team sisi tukiwa shule wakati wa Fabish.
Valdo alinitumia picha zake ukiwa national team, anatuambia
Niga Boy utalii kwa utalii. Ah, ule jo Mumias.
akatoka utalii akaenda nini? Ehe.
Ah, ule alikuwa mdeadly. Jamaa tu mcool lefty, anacheza katikati, anacheza.
Nikwambie kitu moja kuhusu Niga Boy. Najua hata akikuja hapa nitamkumbusha. Niga Boy tumekutana naye mara mob. Anapenda, ni shabiki mkubwa sana wa Gogo Boys.
Sasa hiyo ndio timu yake.
Na ni msee discipline yake iko juu. Sikujua mechi za ball mpaka venye Valdo aliniambia, alimtaja kwa show, nikajua kumbe msee kwa ball. Ukipatana na yeye ametulia ni aje poa.
Hawezi jua. Hawezi jua.
Na yani ana mbwembwe kama maplayer wa sahi tunaweza sema
Ah. Ai. Sasa ball iko wapi? Sasa hakuna ball Kenya. Ball iko wapi saa hii Kenya? Kama si makudai nywele na kushuka sijui kufanya nini na boots. Eh? Si kwa cheza ball Saturday Sunday. Wewe umecheza na Mumias, unakucheza na Kisumu Telecom. Wajua wale wengine wapuzi kweli. Wanaongea tu Kijaluo kwa grao.
Eh?
Nani warafu wanapiga mpaka refu. Na wao wenyewe wanatukanana kwa grao. Telecom.
Eh.
Sasa msee alikuwa anajua ball hiyo Telecom ni brother Abu.
Mhm.
Kanali. Yeye alikuwa anajua ball.
Mhm.
Hao wengine jo ni marafu.
Eh. Eh.
Wewe imagine, alafu tena ukienda kucheza unacheza na kulikuwa na Pan Paper.
Eh.
Unachapa Pan Paper, unachapa Nzoia. Eh? Unachapa Shabana, unachapa Sony. Mimi nakwambia hizo game huwezi toboa.
Eh.
Hizo ni game mbili umepiga. Ukienda Coast huko.
Eh.
Coast sasa kuna kina Ali Break, Kato Lilo.
Eh. Eh.
Hey.
So
Ukienda mpaka Meru kulikuwa na Mafuko Bombers.
na okay.
Hiyo ikakuja kwa Kisima.
Eh.
Nairobi sasa ilikuwa noma.
Eh.
Gor kuna Ogada, alikuwa anaitwa Ogadunga.
Eh.
Kina Steve Odiaga.
Steve. Eh.
Gor ilikuwa noma.
Bado pia yani game mnacheza leo saa tu na Sunday game mbili.
FC ilipata hiyo ilikuwa kina Okwemba, Charles Okwemba.
Ehe.
Sasa unajua kuna game moja kuna kucheza na FC.
Aha.
Sasa Ambesa anatuambia kuna midfielder mwingine mdeli, a man with a funny funny head. Unajua Okwemba hiyo kichwa yake.
Hadi sasa hiyo mko.
That is team talk. A man with a funny funny head.
Ehe.
Ni mdeadly sana huyo jamaa hapo katika. Mshenzi kweli.
Kocha anamwambia.
Mpuzi sana huyo jamaa.
Ehe. Ehe.
Huyo Okwemba ni nani?
Ehe.
Sasa walikuwa wametoka huko Eldoret KCC.
Okay, ehe.
Akina Tom Rero, hiyo kikosi.
Ehe. Sasa kocha anakuambia
Ukisikia sasa mbona kocha ashakwambia unaona unacheza kwenda kumakua jamaa.
ehe, ni mbaya.
Kichwa yake ilikuwa kaka hiyo ogopa DJ sio. Cheki
A man with a funny funny head, Mark, make sure.
Na alikuwa noma.
Eh?
Hapo katikati.
Eh?
Okwemba anazunguka na watu.
Eh?
Karibu unacheka tu.
Eh. So KCB ilikuwaje? KCB ulipigwa signing on fee, hali ilikuja ikawa aje huko?
Sasa utapigwa signing fee aje kama unapewa chuani?
Ah, sasa si sasa hii sasa ukisainiwa ilikuwa aje?
Wewe kitu mimi nilipewa.
Eh?
Nilipewa boots mpya. Kulikuwa na mapuma cell.
Eh?
Boots mpya.
Mhm.
Mfungua boots kwa box.
For the first time.
Unasikia raha jo, wewe umeandika majina hapo za mrembo wako zako. Unajua hizo ilikuwa fashion.
Eh?
Hizi boots zetu maadida hizo wase walikuwa wanaandikaga hivyo.
Copa Mundial ama ziko?
Mimi sasa nilichukua kama mapuma cell. Kwa Mundial zilikuwa.
Eh.
Nafikiri hizo jumu ni expensive lakini
Eh, sana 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 sana.
Unajua banki hiyo kitambo kampuni zilikuwa zinabuy vitu.
Eh.
Box unaletewa ya njumu.
Eh. Ulikuwa unafungua boots zako, unafungua kwa.
Puma Cell ilikuwa ni kama iko na soli ya luminous hivi.
Aha.
Ilikuwa deadly.
Unaandika jina Mbeibe hapo na eh.
Ya mbebe na yako unasikia raha. KCB tulikuwa tunapigania so 8.
Peke yake by the way.
Mkishinda game.
Umeitoa nini?
Ah, iko sawa.
Eh? Ukishinda game so nane.
Mkishinda game.
Na hiyo ilikuwa komboa ufe.
Ehe.
Tukikupiga moja, ai.
Hamtafungwa.
Hatafungwa.
Iende ikienda.
Ndio tunapambana tu hivyo.
Mhm.
Sasa hiyo wakati kuna hiyo season tungeshuka ligi, lakini Gor ilikuwa tulimaliza juu ya Gor.
Eh.
Kitambo unajua boli ilikuwa hivyo.
Ehe.
Ukimaliza juu ya Gor hamwezi shuka.
Eh. Ah.
Gor ilikuwa ya serikali. Itashuka aje? Gor na FC watashuka aje?
Eh.
Hawezi shuka.
Ukimaliza UFC na Gor.
Wewe uko sawa, uko safe. Si hapo hapo kwa Gor ndio ilikuwa inakatiwa hapo.
Eh.
Unajua wakati Gor ilikuwa na shida.
Eh.
Sasa ni kusurvive tu.
Eh.
Hapo ndio ilikuwa na kati, kamba ilikuwa inapitia hapo. Sasa either waongeze matimu.
Okay. Ehe.
Hivyo ilikuwa hivyo.
Hivyo. Eh.
Si wakati ilikuwa Tusker sasa tukisainiwa tusainiwa na Mlishi.
Tusker. Aha.
Sasa nilipewa thao ngapi? Sijui thao 4. Ati signing fee.
Ehe.
Sasa hiyo umejaa kweli, kana kachukua Sahara. Sahara usi yangu hapo ya Sahara mpya.
Ukabai Sahara. Ehe.
Zingine kidogo lakini kulikuwa sana mshahara Tusker.
Oh. So by the time, so hapo Tusker umeenda kama hizi time, hii time ukiwa KCB ulikuwa bado una stay na maparo ama ulikuwa?
Mimi nilikuwa na stay nao.
Okay, so Tusker ndio.
Si nilikuwa shule.
Okay.
Nikitoka shule nikaenda kukaa hapo na bro wangu mwingine, mimi namfuata.
Okay.
Hapo tulikuwa mtaa tu hapo.
Okay. So ukiwa Tusker
Nilikuwa Tusker sasa si ndio nikajipanga.
tawine, lakini sasa ushasema ushabai luku nini?
Si bado tu natulia. Si keja kwani hao ilikuwa do ngapi?
Ehe.
Si so 8, so 5. Unatafuta tu moja moja ya matopo utaekelea box side bora waze maisha.
Mambo yanaanzia hapo. So Tusker, lakini hali unasema Tusker at least ulikuwa uko kwa salary nini?
Na bed na carpet. Tusker kulingana na boli ya Kenya hiyo wakati, Tusker kwa deal juu utapewa boots pair mbili.
Aha. Oh.
Utapewa matrack.
Aha. Kit, kila kitu iko.
Kit. Kitu fani ni mimi ungenipata nimevaa track mtaa.
Aha. Ya KCB.
Ya Tusker mimi hata mimi watu wengi wako wanajua wanacheza ball mtaa.
Ya Tusker.
Labda mtu anione mahali ndiye ashtuke.
Ah. Ehe. Kwa nini?
Juu mimi si mtu wa media. By the way.
Ndio kwa maana umetuzungusha sana ndio tukupate hapa.
Mimi nilikuwa nabeba vitu zangu kwa bag.
Eh? Eh?
Matrack mimi nabeba tukiwa na wasee ndo na change na baada ya game mimi naishia.
Media walikufanyia nini? Kwa hiyo upige na si story mazee.
Unajua hii ball, si hii ball unajua hii ball pia.
Umetuzungusha sana.
Hii ball haina adabu. Ikichacha man.
Eh?
Ikichacha hawa sema acha watu wakushtukiage.
Okay. So hakuna msee mtaa alikuwa anajua.
Wasee wachache sana walikuwa wanajua, mimi nakwambia.
Ehe.
Sasa Tusker ilikuwa uzuri wa Tusker, mko mkishinda game mnapewa allowance.
Ehe.
Allowance sasa ilikuwa 2,000, 2500 Tusker.
Hiyo ni mkishinda.
Mkishinda na hiyo ilikuwa hapo hapo.
Oh, hapo hapo.
Hapo hapo. Tulikuwa mpaka na entertainment fee 150.
Ah.
Sasa 150, 150 bo. Eh? Eh? Eh?
Hiyo mko mnapewa kila siku ama mkishinda game?
Hiyo mkishinda game allowance hapo hapo.
Mhm. Mhm.
Allowance uzuri ya allowance ya Tusker haikuwa inarudi.
Mhm.
Hata game unajua wakati game mingi zilikuwa zinapostponiwa. Game ikipostponiwa mnapewa hiyo do, mnapewa.
Aha.
Tena mtakuja tena mcheze hiyo game tu, mtarudia tena mpewa allowance.
Ah.
Ikishatoka si kampuni isha budget. Alafu unajua budget ya Tusker ilikuwa ya Champions League.
Ehe.
Sasa walikuwa na budget mpaka Champions League.
Eh, kwa sababu nyinyi mko mnaenda.
Tusker hakunaga namba 2.
Eh.
Ukitoka namba 2 umeenda home.
Ah.
Si coach unachujwa. Aje? Ni nini umekosa?
Ilikuwa lazima mshinde ligi.
Si ndio? Eh? Wachezaji wote uko nao hapo, nani umekosa? Kila mtu anataka kuja Tusker. Alafu hiyo wakati Tusker ilikuwa na sign wase ushago.
Eh. Eh.
Ilikuwa ni Nairobi.
Ehe.
Hiyo Ruaraka unaiona hivyo?
Ehe.
Hiyo Ruaraka ilikuwa green. Tusker ndio walikuwa train hapo peke yake.
Mhm.
Na hapo wase walikuwa wanapigiwa ngoma hapo.
Ehe.
Eh? Sasa ilikuwa deadly. Ilikuwa deadly. Alafu tulikuwa na ile wase ni mastar lakini ubest ile ilikuwa hapo, hata mimi sijaiona timu kama hiyo.
Aha. Mhm.
Yaani unaona, yaani nyinyi ni marume na nyinyi mnacheza position moja. Na bado ma story, mimi kwanza tulikuwa tunang'ang'ana, saa zingine tunang'ang'ana na Kauka.
Ah.
Na unajua Kauka ni morio wangu sana.
Ehe. Edward Kauka. Ehe.
Wewe ni noma. Left kama right.
Edward ako wapi siku hizi?
Ako posta sasa hii tumbo iko hapo unaweza fikiri ni. Na ndiye alikuwa mdogo hata alikuwa ameisha.
Nakumbuka kuna time unajua.
Amekauka tu kwa jina yake. Buda yake alikuwa anacheza ball but a bullet.
Oh, okay.
Ni jamaa wa Limuru. Kwa mtaka jamaa ushago.
Okay.
Jamaa wa Limuru.
So Tusker hapo kidogo hali ilikuwa fiti kimaisha.
Ah, Tusker ilikuwa poa. Si hapo ndo tumepandia ndege.
Kuna
Kwa ndege tumepandia wapi?
umepanda ndege ukiwa Tusker?
Ai. Mara ya kwanza jo unasikia raha man.
Eh.
Sasa unajua hiyo wakati pia Tusker walikuwa na ma track deadly hizo za black na yellow.
Mhm. Mhm.
Sasa unajua wase wakienda reggae sasa unaona tu ma yellow.
Eh.
Unaona? Sasa sisi tuko KCB sasa hii so yetu 8 tumepata, wacha twende Hollywood ama kulikuwa na club Hollywood ama Monte.
Eh. Monte Carlo. Eh.
Sasa na kina Valdo, tulikuwa tunaenda na kina Valdo tumetoka game.
Eh.
Watu wapiga ma yellow unajua sasa hiyo sasa ndo mastar. Sasa sisi kivyetu tu hivi kienyeji tu pia sisi. Nasema tu siku moja tutakaa hapo.
Eh, tutafika hiyo level.
Tutafika hiyo level.
Na bidii mkafika.
Ah, tulifika.
Eh.
Tulifika. Uzuri Valdo alicheza hapo, Solo alicheza hapo.
Eh, nyi mabeshi zako wote, nyi wote.
Mulisha alicheza hapo.
Nice. Kuna picha fulani yako yani nilikuanga nayo, bahati mbaya nilipoteza na phone ukiwa mkicheza Champions League.
Champions League.
Ilikuwa na Al Ahly.
Unajua ni hiyo ilikuwa Abutrika. Unajua wase pia uniitaga hivyo basi.
Abu Trika. Ilikuwa Abu Trika, nilikuwa najaribu kukumbuka Abu Trika.
Wase uniitaga hivyo Abutrika.
Kidogo kwa hiyo game nilikuja nikajaribu kuitafuta hizo enzi ya kukuwa na YouTube nini, bali nilikuja kuona ka sneak preview ya hiyo game kwa Al Ahly walikuwa yani niliona kwa YouTube tu, lakini sio hiyo si ati that quality, but nilifeel nilikuwa impressed.
Haiko na huko. Yote.
Nilikuwa sijai kumeet, but hiyo picha nilikuwa nisha kusikia, na hiyo picha msemo nilikuja kuonyeshwa na my former boss, yani tu Mr. Adam Hussein.
Sasa unaona hiyo picha ilipigwa na jamaa mwingine alikuwa anaitwa Moa.
Aha.
Kulikuwa na veteran mwingine wa mapicha.
Aha.
Huyo jamaa lakini pia alikuwa anakula do yetu tukiwa KCB.
Aha.
Anapiga picha nyingine deadly, maana ile huwezi kataa. Alafu Bigi anapiga picha ya so mbili na umepewa so nane. Alafu akona siku ya allowance umepewa. Mazee anakaa hivi, picha deadly yenyewe unaona?
Eh. Eh.
Amekuleta picha kama sita. Sasa Moa mimi nitabaki na nini? Na ni wewe kweli.
Eh, picha quality.
Hivyo ndio kwa du.
Eh.
Picha quality. Alikuwa anapiga mapicha. Anatambulika. Moa.
Eh.
Alikuwa mdeadly sana kwa mapicha. Sasa kabla tucheze na Al Ahly, tucheza na Red Sea Eritrea.
Aha. Aha.
Hiyo game sababu pia God ni mpoa.
Aha. Aha.
Tulikuwa camp, kwa na mashida za ma PP zina shida.
Aha. Passport zenu.
Sasa tuko hapo Kasarani.
Aha.
Ikakuwa ni aje?
Aha.
Niende nichukue ID.
Wewe.
Unajua nilikuja mpaka mtaa kuchukua ID yangu.
Ehe. Huko na ID ni.
Nilikuwa na ID, sasa nilikuwa na passport.
Aha.
Passport sijui zilikuwa zimetengezwa aje. Zilikuwa sasa na ile jina zilienda kafu kulikuwa na shida.
Aha. Okay.
Sasa kulikuwa na maishu hapo.
Aha.
Sasa watu watumia hata ID kama uko nayo ya kuonyesha ni wewe.
Okay.
Mimi nilienda mpaka mtaa nikachukua ID. Game sasa ni saa 7.
Ukatoka kambi. Mhm.
Game saa 9.
Ah.
Mimi niliingia hivi.
Nukuwa kikosi.
Wase wana change. Wewe ingia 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 here ndani.
Ehe.
Hiyo game nilipiga bao 2. Hiyo ya Red Sea. Tukaenda huko kwao pia nikakuwa na assist na bao ya Ambani.
Ehe. Ehe. Ukapea mbali.
Ambani.
Ehe.
Sasa ya Al Ahly,
Ehe.
Ghost alisema hajaipatia mtu degree. Ghost.
Ehe. Ghost Mulee.
Ya ball.
Ehe.
Alisema amenipea.
Sure.
Aliambia mpaka sasa hiyo ni midfielder.
Ghost Mulee. Ehe.
Niliwafanyia kazi.
Eh.
Aliniambia patia degree ya ball.
Hiyo ndio ulikuwa hapo kwa shimo.
Games ilikuwa Kasarani, game imeshika kweli.
Eh. Ehe.
Si walitufunga 1-0.
Eh, nilikuja nilicheki waliochapa 1-0.
Walitufunga 1-0. Walitufunga 1-0. Lakini ilikuwa game poa sana. Hata tukarudi kwao second leg, tulikuwa mpaka na jamaa mwingine wa Dago Ray. Unajua Ray Odhiambo, siku hizi ako Canada.
Ray sasa, Ray kwangu ni kaa budangu.
Ray.
Namtambua, yani namtambua mbaya. Ray namtambua mbaya sana.
Sasa unaona Ray alikuwa noma. Sasa unajua midfielder.
Midfielder pia.
Sasa unajua sasa hiyo post.
Wakati anakuja Tusker, nishai kuja kwa game ndio amekaa tu dread dread na dai zile za dai za red, si ndio?
Dai. Na tudai zile zake.
Na kwa kitu moja naweza sema hapa hivi, mi feel Ray aliplay part kubwa sana kwa career ya Dennis Oliech.
Sasa unajua hiyo Deno ajui. Deno anajua ni yeye. Lakini unajua Ray alikuwa anamwambia.
Mimi na feel cause tangu Kakamega High School, Ray,
Unajua ile wakati ametuacha. Deno na unajua na.
Ray,
Nini hiyo kustama yake hiyo. Sasa mtu sasa unaweza sema alikuwa ni mdeli na kuna madoido ni Ray. Una Ray.
Ah.
Unajua Ray alikuwa anajipenda sana.
Lakini alikuwa mhumble sana kwangu. According to me nasema alikuwa mhumble.
Yaani ukimuona vile anang'ara, yani nini nini star, kasura.
Kung'ara alikuwa star, alafu kasura kake kidogo kalikuwa kana light skin fulani hivi.
Yeye alikuwa star. Ray tulikuwa naye.
Mko na hiyo time mko na Tusker.
Ray sasa hebu hiyo maji hiyo midfield ilikuwaje?
Na mko na Mariga bado hatujaongelea.
Ah, Mariga alitoka. Mariga kukaa sana.
Mariga alikuacha?
Mariga aliniacha.
Okay.
Mariga alitoka. Sasa Ray alikuja baadaye. Ray alikuja akanipata, tulikuwa midfield kwa Ray. Kwa jamaa Patrick Osiako, najua unamjua, Armando.
Patrick Osaka namjua.
Abubakar Yusuf.
Ehe.
Huyo ni master. One touch, huyo ni one touch.
Si mingi.
Huyo jamaa katetei aje. Grao bado utampata. Tena kuna game kwanza, game nyingine tulikuwa tunacheza na RB. Tuko camp. Piga bia zake amejificha yeye na Victor Mpolo kipa. Ghost alikuja akaongezea zingine mbili.
Ah.
Na tuna game.
Ehe.
Huyo jamaa alikuwa anakimbia hiyo Kasarani.
Eh.
Si yule jamaa alikuwa maji.
Eh.
Abu alikuwa anajitambua. Alafu Ghost, tunaweza sema Ghost pia alitufundisha vitu mob. Alisema yeye ni msema kweli. Hiyo ndio uzuri ya Ghost.
Okay.
Yaani yeye ni mstraight.
Aha.
Hizi kusaidi na maofisi sana sana iko yake.
Okay.
Wachezaji kwanza. Welfare ya wachezaji kwanza.
Okay. Aha.
Si kama makocha wengine bana,
Oh.
Kwanza makapi wanakuwa na shida hii Kenya.
Aha.
Kwa kapi mang'aa kaa sisi. Tachujwa.
Wao kwa sababu side.
Sasa unajua nataka ofisi vile nasema. Lakini si mimi nilikuwa nawaambia mdomo wangu itanivuta lakini mguu itanipatia job.
Aha.
Naambia coach hivyo. Juu boli itachezwa mchana. Itaonekana tu.
Kwa lights nini kila mtu anaona.
Sasa Tusker ilikuwa poa sana. Tusker ilikuwa poa. Tulikuwa mpaka na Upati.
Niambie mara.
Unaona huyu alikatagwa mguu huyu, alikuwa anakujaga huyo.
Aha. Huyu jamaa alikuwa alienda kuja kwa army.
Huyo alipigwa huko Afghanistan huyo. Huyo tulikuwa na yeye.
Ehe. Ehe.
Muoga kweli, Ghost alikuwa anajua ni muoga. Alikuwa anapiga piga kama dabo. Akipiga hizo dabo zake sikopati.
Eh?
Yaani wasiwasi. Anajua Ghost atampasha.
Atampasha. Mlikuwa mmesainiwa naye Tusker?
Yeye sasa alinipata.
Ehe.
Alikam.
Ehe.
Tulikuwa na yeye Upati. Kwa huyu
Alikuwa Nairobi Hospital ama?
alikuwa yeye pia alikuwa anatufuata fuata, alikuwa KCB.
Ehe.
Alikuwa jamaa wa Kangemi, babi wa Kangemi. Alikuwa ameshikanaga na hawa wa hiyo barracks ya Kangemi.
Okay. Oh.
Ajiingiza ingiza umtati kidogo hivyo.
Ehe.
Naweza fikiri ni mdeli. Lakini alikuwa na madabo. Alikuwa na madabo. Sasa alikuja akaingia na hiyo group ya kina Deno.
Okay, okay.
Unajua Deno alikuwa na convoy.
Ehe.
Nafikiri ni mheshimiwa ameingia.
Dennis Oliech.
Na nataka ule demo. Na mwambie ni Oliech.
Eh.
Ni Oliech.
Eh.
Ukishaambiwa hivyo na ile ilikuwa Chrysler imepaka hapo nje.
Eh.
Na muingize kwa Chrysler umpeleke home.
Eh. Hizo yaani, hebu niambie Lickman, game yako ya kwanza Champions League na Tusker umevaa yellow ilikuwa aje? Na ulianza, uliingia?
Si ndio hiyo ya Red Sea nilianza. Hiyo ndio nilianza.
Oh, ni RDC ndio ilikuwa game yako ya kwanza yenye ulikimbilia ID.
Hiyo ndio game Ghost, wacha nikwambie kitu funny ni tukiwa na Dino, tulikuwa na Motego alichujwa baada ya game sijui tatu.
Mhm. Aha. Mhm.
Juu ile kikosi alikuwa nayo ilikuwa inafaa ifungwe, na ilikuwa imefungwa game kama, ilikuwa imefungwa kama game kama mbili.
Oh, ehe.
Sasa akachujwa kwa Dino Kitavi akaingia.
Aha.
Sasa Dino alikuwa hapo. Hiyo wakati tulienda kucheza na KMKM ya Zanzibar, hizo mimi sikucheza.
Aha.
Lakini nilikuwa nimebebwa tu. Tukienda hiyo trip, hata Zamalek, tukienda Zamalek mimi sikucheza.
Okay. Lakini ulikuwa.
Sasa wengine tukashinda, ndio tukaenda. Dino akachujwa, Dino alichujwa tukifungwa na City Stars hapa Moi Golden hapo.
Okay.
Alichujwa. Ghost akakam.
Aha.
Mimi hiyo game sikucheza. Sasa Ghost kukam, tizi yake ya kwanza ilikuwa sijui ni Thursday.
Ukumaanisha si Ghost alikusign?
Ah, si Ghost alisign. Motego ndo alisign.
Motego, ehe. Aha.
Na TM wetu mwingine alikuwa anaitwa Gaza, marehemu saa hii alikuwa anaitwa Gaza.
Ehe. Mwenye alikuja kamalizia City Stars.
Ah, siga. Huyo sasa ni Libuda amesha alikuwa sio alikuwa anaitwa nani? Alidedigi, alikuwa anachezaga hapo Tusker.
Okay.
Akapewa hapo UTM.
Job. Okay, ehe.
Sasa hiyo game tizi tu hivi.
Ghost.
Sasa unajua wale walianza hiyo game ya, so unajua coach ukikaa mnaanza, wale walianza ile game ya weekend na wengine.
Oh, okay.
Kitu fani ni kwa hiyo tizi yote mimi ndo nilibadilishwa. Tulibadilishwa na Kauka. Kauka kuja side, mimi kuja side. Hiyo ni tizi ya kwanza ya Ghost.
Kauka ya kwanza hivi.
Kama side wewe unaanza game weekend. Hiyo game ya weekend wanacheza na FC City.
Na Hivyo peke yako wewe peke yako.
Assist mbili hiyo game. Moja niliwekea Viduka, moja Ambani. Tulikuwa mpaka na Viduka. Unajua Viduka?
Eh.
Jojo Dari.
Eh.
Huyo pia tulikuwa naye kwa timu. Hapo sasa ndio sasa ikakuwa mimi sasa mimi niko tu sure game.
Uko ndakas kabisa. Aha.
Jugosa akisema huyu jamaa mgani huyu? Huyu jamaa wa Kibira, Kibira kuna ball. Najua tu Abu peke yake. Yaani kwa na Abu.
Eh.
Na hiyo game tulishinda FC sijui 3. Kulikuwa na kipa mwingine wa Kibira hapa anaitwa Omari. Hiyo Omari alipigiwa dabo na Viduka akashikanishwa na chuma huko.
Oh, eh. Aha.
Alienda hosi na ilikuwa mpaka bao. Hiyo game ilikuwa na wasee wangapi? Wasee wa sita wa Eastleigh High.
Ah. Na wenye umechop nao. Eh.
Sasa si wale tumechop nao, wale wamekam.
Eh.
Tulikuwa na Midenyo, Midenyo unajua George Midenyo alikuwa Eastleigh.
Ah, huo Mathare mwenye alikuwa Mathare.
Wa Mathare kulikuwa na Solo.
Eh, kochare.
Kulikuwa na nani?
Aha.
Kulikuwa na huyo anaitwa nani? Kuna mwingine alikuwa anaitwa Wango, Nyi Wango.
Aha.
Tulikuwa watu wengi.
Aha.
Mimi Viduka pia alikuwa Eastleigh.
Okay.
Watu wa sita hiyo first 11.
Wote mmevaa yellow.
Eastleigh, tulisikia raha hiyo game.
Eh.
Tukiangalia Eastleigh High.
Eh. So Tusker ulikaa for how long?
Sasa si hata injury ndio ilinitoa.
Oh. Injury ulipata injury yako by the way ulikuja ukapata injury na 206.
2006 hapo nilipata injury.
So injury ulipata injury wapi?
Sisi matona sisi tumemaliza ligi tukaenda kucheza tona.
Eh.
Huyo jamaa alinizikia lakini sikujua.
Okay.
Sasa pole pole. Sasa ile siku tunarudi tizi.
Aha.
Hiyo siku tulikuwa na ligi ikienda kwanza. Unajua pre-season, by the way pre-season ya Tusker ilikuwa simple sana.
Okay.
Tulikuwa tuna train tu kidogo tu. Na tukaanza ligi. Sasa ile hivi ya game hizo tizi za mwisho hiyo ikatokana tena hapo. Na nilikuwa nianze.
Okay. Oh.
Ghost aka, ai sasa mimi nikakaa nje. Mimi sasa unajua sikuwa nataka kwenda operation.
Aha.
Mimi nikaa tu.
O, walikuwa wanataka uende operation?
Mimi nikakaa karibu miezi sijui 6.
Aha.
Sasa nikaamua tu acha niende. Juu sasa sikuwa ndio ipone.
Oh, ndio ukaenda hosi sasa? Okay.
Lakini uzuri ilikuwa ile ya kufungua magoti. Unajua hiyo ya kufungua magoti hiyo ushamalizwa.
Eh, kweli.
Inaitwaje sijui keyhole ama nini inaingizwa.
Eh.
Inaingizwa hivi inatrimiwa.
Aha.
Nilienda hapo Nairobi Hospital.
Okay.
Kufanyiwa.
Aha.
Lakini haikuwa poa tena ikarudiwa. Lakini ikatrimiwa tu bado.
Okay.
Sasa ndio nilikuwa sasa mimi sikuwa na hii mwili.
Aha.
Hii mwili imetokana na injury. Nilikuwa tu na mwili tu kiasi.
Oh, ulikuwa mdogo.
Sasa nilikuwa naitwa Ronaldo sasa mwenyewe nimenona. Nikarudi.
Aha.
Ndio hiyo Tusker wakachukua ligi. Sasa nikarudi tukachukua ligi.
Aha.
Nilirudi ligi inaenda kuisha.
Okay. Mkachukua ligi.
Nikaona wacha nirudi.
Aha.
Nirudi KCB nikatafuta fitness.
Oh, ukatoka wewe uli request utoke Tusker?
Ghost aliniambia sasa, nikamwambia wacha nitoke.
Aha.
Nikaenda KCB, kulikuwa na coach Chipo, Yusuf Chipo akaniambia, "Hey man, rudi."
Aha. Aha.
Hiyo wakati tulirudi hata Viduka alirudi, tulirudi wasee wengi.
Okay.
Wale walikuwa KCB kitambo.
Oh, ukarudi KCB.
Hiyo season nikachapa hiyo 2008. Tukatoka, nikatoka tena nikaenda Agro. Unajua mimi nimeenda mpaka ushago bana. Sikuwa nafikiri ball itanipeleka ushago.
Ukaenda Agrochemical?
Nilienda Agro ilikuwa 2008.
Na hapo hiyo time Agro ilikuwa inacheza NSL, sio?
8 hapo. Premier.
Ilikuwa Premier?
Agro hiyo nikikuja Agro nikamaliza namba 3.
Oh.
Kwa coach mwingine alikuwa anaitwa Omino.
Oh, marehemu.
Marehemu.
Ah.
Sasa mimi nilikam kama naenda kwanza ligi.
Aha. Aha.
Nikasainiwa.
Okay.
Juu kulikuwa na jamaa mwingine wa mtaa alikuwa anaishi huko. Yeye ndiye alifanya nikaenda.
Yupi huyo?
Anachezaga hao wazee wa kazi. Ni jamaa mwingine anaitwa Kolo. Kolo sijui ana siku hizi anaishi huko Athi River.
Okay. Okay. Aha.
Yeye ni mdosi huko, sasa alikuwa nao yake.
Aha.
Sasa mimi nilikuwa naishi huko juu Agro mali grao iko mali wasee wanaishi.
Aha. Aha.
Ikawa wasee wanaishi Makishi. Na grao iko hapo.
Aha. Eh.
Sasa tuka train mara mbili. Sasa asubuhi wasee wakikaa wanakaa na mamiwa.
Zile wamechukua kwa ile Muhoroni Sugar. Sasa wamebeba kuja tizi. Sasa mimi nilikuwa kwa ground, mimi nilikuwa naangalia tu sasa kama na mimi nilikuwa nasema jamaa.
Wao uko una stay na huyo msee.
Na unajua hata yeye sasa sisi mimi na yeye ilikuwa kila baada ya game mimi narudi mtaa.
Warudi mtaa huku.
After nitarudi tena tizi. Alikuwa nani mimi sijazoea kukaa huko.
Sasa aje?
Nilikaa huko weekend moja peke yake.
So ulikuwa unarudi mtaa how frequent? Kama game za huko.
Si kila weekend. Game hata game iko, tuseme game iko huko Sato.
Ehe.
Mimi nimerudi. Mimi nitarudi tizi Tuesday. Sasa Omino alikuwa amenitambua.
Eh.
Midfielder. Unajua sasa huko watu anakocha mpaka na Kijaluo.
Ehe.
Watu wanaongea Kijaluo. Sasa alikuwa anitaja Nairobi.
Eh.
Unajua mimi siwezi kaa huko.
Ehe.
Ja Nairobi.
Lakini kazi nayo unawapigia.
Kazi nayo alikuwa anawapigia mbaya.
Ehe.
Mbaya. Sasa kuna game nyingine sasa ndio Sofapaka ikichukua ligi.
Mhm.
Na kucheza nao hapo Kasarani.
Mhm.
Nyayo. Tuliwachenga.
Ehe.
Matano ananiambia wewe nakuchukua.
Ehe. Matano akiwa Sofapaka.
Matano sasa akanichukua second leg.
Ukaenda Sofapaka?
Second leg. Agro nilimaliza sijui first leg peke yake.
Ah. Ukarudi Nairobi vile tunapenda. Kumbe umepiga mpaka Sofapaka.
Sofapaka wakichukua ligi sisi ndo tulikuwa huko. Kwa maana kina Tom Juma.
Lickman umebeba ligi mara ngapi?
Mara tatu.
Premier League.
Tusker mara mbili na Sofapaka. Alafu na hizi makapu.
Eh. Okay.
Sasa ingine sasa tukakuja Gor sasa.
Ume
Sasa nikitoka Sofapaka unajua pia unapigaga hesabu.
Ehe. Ehe.
Unaangalia pia ile ikiendaga chini.
Na ngoja tuongelee hapo Sofapaka.
Nikaruka Posta mbio mbio.
Kwa boli yetu umesema Tusker walikuwa wanalipa poa nini nini, but nikiangalia ile history kidogo niko nayo ya ball, kama kuna mtu mwenye ali revolutionize football yetu ya Kenya ni Elly Kalekwa.
Papa Presida.
President mwenyewe.
Sinasema hiyo time kwa au kwanza hiyo 2008 ilikuwa ni Tusker na Mumias.
Ehe. Mhm. Ehe.
Mumias ilikuwa by the way.
Eh, Mumias pia walikuwa.
Mumias ilikuwa inalipa poa.
Ehe.
Wakitoka huko wanakuja na kilo za sugar hata kilo 24 za sugar walikuwa wanauzia wasee sugar.
Eh. Kila player.
Mumias ilikuwa poa sana. Kila player, kila mwezi unapewa kilo sijui 8 8 ya sugar.
Aha.
Hizi za sukari zilikuwa timu poa.
Yako ya nyumba. Ehe.
Sony ilikuwa lipa sijui 8,000 sijui labda. Pia lakini sugar walikuwa wanapatiana.
Okay.
Sasa Kalekwa kitu aliwaina wasee.
Mhm. Mhm.
Alianza wasee mshahara. Yeye ndiye alianza sasa mambo ya down payment sasa ile ya kikweli. Gor na FC ilikuwa nazo lakini na jina.
Mhm. Okay.
Unaona?
Aha.
Ndio Gor ilikuwa na shida lakini wanaweza buy msee mafore na nini wamlipe.
Aha. Aha.
Ukishapewa down payment wewe sasa jipange na jua mshahara hakuna.
Okay.
Sasa president akikam hiyo wakiingia ligi president akabai wasee, alikuwa na buy ma down payment so 3, so 2, so 5.
Wewe ulisainiwa na pesa ngapi Sofapaka?
Ndio kidogo tu.
Eh?
So 2, so 2 ndio kidogo tu.
200K. Ah, hiyo enzi haikuwa do kidogo.
Ndio kidogo. Kidogo.
Na ulikuwa kwa mshahara bado
Mshahara ilikuwa karibu 40, 40, 40.
40K na allowance bado iko pia.
Allowance sasa ilikuwa 5,000 Sofapaka. Pia yao ilikuwa hapo hapo.
Kila game
Iko hapo do.
win or lose tao tano.
Lose hapana. Ukishinda.
Tao tano ndio hiyo hapo, chukua uishie home.
5,000 iko hapo. Sasa tukapambana tukachukua ligi. Sasa unajua hiyo timu pia ni ya Wakongo. Wako na siasa mingi, kuna coach wengine watokagi hapo, wako mpaka hapo saa hii. Huyu kafupi sijui anajiita na kuna jamaa mwingine huyu anawaumishaga huyu, Katumbo huyu.
Eh?
Sasa hao ndio watu wa president.
Oho.
Hao sasa ndio kama wakutaki hata kocha atafanya kitu.
Eh.
Hao ndio president anawasikiza.
Oh. Okay.
Sasa hao wako wanatutaka. Si tukatoka tukaenda Posta.
Ukaingia Posta.
Posta juu tukapiga hesabu ya job.
Okay. Oh, ukiingia Posta uliingia Posta na ukapewa job.
Tulikaa kaa kwa kupiga makasho. Kitu fani tukiingia Posta, ya tulifuatana, Kauka akakuja, Okwemba akakuja, Pascal akakuja.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tena kuja kwa majina tena Posta.
Mhm.
Kwa majina sana mpaka Ruto.
Eh.
Mkale mmoja yule anacheza ball tu, Joseph Ruto.
Eh, nilimsikia. Ehe. So
Na KCB pia training na jamaa mwingine alikuwa anaitwa nani? Alikuwa midfielder Mdelta, Kefa Taso. Ule buda.
Mhm.
Huyo alikuwa midfielder.
Mhm.
Unaona hizi ati magaucho hizi watu wameona kwa Gaucho.
Eh.
Huyo ndiye alianza hizo vitu. Ni vile tu watu hawezi sema.
Ehe.
Simi kwa training yenu anapiga hivi.
Eh.
Wacha watu waliona Gaucho akifanya. Gaucho ni walini? Na Kefa Taso ndio ilikuwa ile FC ikiwa FC.
Ehe. Aha.
Ndio wakati wa kina sijui kina JJ Masiga.
Aha.
Huyo jamaa alikuwa mdeadly.
Aha.
Na Tojo pia mimi nasema pia watu kama kina Tojo walinipatia morale. Eric Omondi.
Na. Oh. So Posta ukakuja ukasign Posta. Posta ukapiga season ngapi?
Posta si sijui season 2.
Aha.
Wakakuja wakatoa sponsorship.
Okay.
Unaona walikuja wakatoa season wakatoa.
Mhm.
Kulikuwa na mdosi mwingine hapo, Major General huyu Ali.
Aha. Aha.
Huyu alikuwa kama AICC huyu, alikuja akapewa job post.
Aha.
Yeye unajua yeye hatambui mambo ya ball.
Aha. Oh, eh.
Ah, hii mpira inasaidia nini? Yeye hajui ati kama ni ma advertisement nini.
Aha.
Kata, wakakata.
Aha. Aha.
Sasa Posta ikakuwa bila sponsor.
Sponsor. Aha.
Sasa sisi tukaona wacha tuvumilie tu chape chape.
Aha. Mhm.
Na by the way, unajua tulikuwa train mara ngapi? Mara mbili.
Mhm. Kwa siku.
Kwa wiki.
Oh.
Saa zingine hata tu train. Mimi nilikuwa naendaga game.
Okay. Ah.
Na tunafunga watu. Hiyo time Posta kama tulikuwa mpaka na kina Nyaga.
Mhm.
Joseph Nyaga. Tulikuwa na team Delhi.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Kuna mwingine mpaka Agre Ongoli.
Mhm.
Eh? Yaani utafute picha ya Agre Ongoli. Huyo jamaa alikuwa FC kitambo sana wakati wa kina nani ule. Kulikuwa wa Rwanda wengine walikuwa FC. Sijui kwa anaitwa nani.
Hold
Kuna wakati FC kwa na jezi za nini ndo?
Za Mumias ama?
Alsport, sijui Alsport ama nini. Kitambo FC hata mimi
Aha.
nikiwa shule primo.
Ah. Aha.
Wao jamaa niliona hiyo picha wewe basi wewe umecheza.
Mhm.
Agre Ongoli. Wewe alifanyaga under 17 nikabaniwa.
Mhm.
Ni under 17 Balala Liban.
Oh, eh.
Alikuja alikuwa utalii wakati.
Aha. Okay. Okay.
Sasa hapo Posta bila sponsor tukacheza cheza.
Mhm. Mhm.
Wase wakatoka toka pia wase wakapata mpaka Niang sasa ndio tulikuwa tunawafundisha bola hawa Mandela.
Ah.
Mandela si alikuwa hapo.
Aha.
Tunawafundisha bola. Akaangukia. Sasa tukabaki tukapiga na aitwa nani?
Mhm.
Game ilikuwa game gani? Game ya Ulinzi.
Mhm.
Sasa Gor pia ilikuwa ule Mlami amekam.
Aha.
Mlami amekam.
Mhm.
Akachuja wasee. Wale wasee walikuwa wameambiwa abakishe kwa timu, alichuja hao akabakisha wale waliambiwa achuje.
Ah, coach wa Gor.
Lugarusi.
Eh, Lugarusi. Eh.
Lugarusi alikuwa anapenda mademu lakini. Unaona hapo vile tizi inaendelea hivi.
Eh.
Aone mademu.
Eh.
Ah, nyie endeleeni. Yeye nenda. Ah, maripota. Ah, yeye takisi. Yeye endeleeni. Alikwambia coach Bobo Bogola, wewe endelea na tizi. Acha mimi niende.
Bobby.
Sasa najifanya hapo na stretch.
Eh.
Sasa Lugarusi ana stretch, eh.
Eh.
Tafuta namba hapo, eh. Sasa yeye alinipigia simu yeye mwenyewe.
Lugarusi akakupigia.
Eh. Unajua sasa mimi hata sikuwa natumia jina ya Dula, maana mimi natumia jina Auma. Yaani zile jina watu wajui, sasa shinda huyu ni nani?
Eh.
Jina ya babu yangu mimi natumia Auma kwa ball.
Mhm. Okay.
Sasa huyu ni jamaa mgani?
Mhm.
Eh. Wajaliwa Ausu, huyu ni Ausu mgani huyu?
Eh.
Eh? Sasa mtu ah, kumbe ni huyu.
Mhm.
Na wanataka ule jamaa. Sasa yeye alipatiana instruction na akaenda alienda holiday.
Okay.
Sasa Tom Ogweno alikuwa ananifuata. Eh, vipi? Eh, mzungu amesema ukam.
Aha.
Eh.
Aha.
Ukam. Sasa mimi pia mimi nikaa tu home, sina haraka.
Okay.
Unajua ukijua value yako pia una pressure. Usijipeleke fwa. Eh?
Wewe ulikuwa unajua value yako.
Ah, wewe kaa tu.
Ehe.
Eh, sasa ile hiyo Gor si wakanisign.
Mhm. Eh.
Hii Gor wakichukua hii tukifungua game ya mwisho na Thika. Tukidraw na Thika.
Hii game yenye Jerry akifanya hivi akishika hivi, CT, ilikuwa CT.
Tulidraw. Eh, Jerry hizi sijui ni madawa, dawa zake mingi na kwa nasikia anatumia dawa. Dawa sasa zilichacha. Unajua dawa inachachaga zile ile siku inaisha.
Sikia.
Hizi vitu ziko, mimi sikudanganyi.
Sikia. Hebu umeleta point nyingine, unasema dawa ilifanya nini?
Ah, dawa sijui zilimchanganya sasa zilichacha. Sasa huko Ugenya sijui wapi. Eh?
Okay.
Unajua
So ngoja kidogo kochare. Wewe unasema Jerry alikuwa anatumia dumba.
mimi naona hivyo. Jua walikuwa wameshikana na Ogweno. Na Ogweno historia yake si haikuwa jamaa mpoa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hizo vitu. Watu wamekuwa na yeye Ulinzi wanamjua.
Ehe. Ehe.
Eh.
Mhm.
Bana nguo zinaenda kuoshwa sijui wapi. Nguo inakuja inanuka bwana, shida jezi yako inanuka. Kumbe wewe yako ndio ile. Eh?
Eh.
Ah, sio ile iko hapa Kenya, mimi nakwambia.
Ehe.
Eh? Ilikuwa hiyo. Kwanza hiyo wakati wetu ilikuwa noma.
Mhm.
Mnaingia hivi unaona wasi wanaruka fence.
Mhm.
Eh, ati wameambiwa wasipite, game mwenda Sony.
Mhm.
Sony wanawafungia gate, msiingilie hiyo gate.
Ah. Aha.
Eh, na hawa kuja huku mnaona wasee tu sha.
Eh.
Sha, wale wachezaji. Sasa mnaruka, ukiumia.
Eh.
Ukiumia.
Eh.
Ukiumia. Hata Gor hiyo kitu ndio kuna game tulikuwa tunaenda game Kasarani.
Aha.
Mimi nakwambia game tuliingilia gate nyingine, hata mimi sijui kama kuna kwa na gate. Huko size ya Goal Project huko.
Ehe.
Kwa mabush bana.
Ah.
Unajua mimi niliuliza wasee.
Eh.
Hii ni nini? Hata watu kidungwa na mamiba hapa tunapita kwa bush ati ndio tunaingia study.
Eh.
Ati ah wewe acha wewe. Ah mimi nikamwambia hapana, hii ni upuuzi. Tunafanya nini hizi? City Stadium tuliingilia gate zote za City Stadium.
Eh.
Kila game tulikuwa tunaingilia gate tofauti.
Eh.
Gate mpaka zile za Ulolo huko, hizo gate zinafunguliwa kwa.
Ah ah.
Lakini game ya Gor inafunguliwa. Eh?
Eh.
Ng'ombe wasee wacheni hizi vitu gani hizi?
Ngoja, ngoja. Ligba, turudi kwa game yenyu ya Thika. Hiyo game apparently ilikuwa hiyo game City.
Sasa
Ilikuwa ndio game mshinde, mchukue ligi.
unajua kwa nini mimi naweza sema hizo zilikuwa tu madumba?
Ehe.
Gor ilikuwa tunakutana siku ya game na tulikuwa tunakutana Nyayo.
Mhm.
Nyayo ndio ofisi ilikuwaga. Tunakutana Nyayo tunaenda game.
Okay.
Lakini sasa hizi magame mwisho mwisho Ogweno na Jerry walikuja wakashika.
Mhm. Mhm.
Ati mnakutana mnaenda sijui wapi huku. So unajua Mlami akishataja kikosi wase waende.
Ehe.
Hawa wase wanakuja wanaambia wase wakutane. Unaona Shauri?
Ehe.
Kuna ile sijui ni Kaisa ama nini hapo, kuna ka center hapo.
Ehe.
Bama opposite Bama hapo kuna ka center.
Ehe.
Wase bana tu wase waende wasosi hapo.
Ehe.
Unajua Mlami hakuwa anajua hizo vitu.
Ehe.
Kuku zingine mnakula kuku zingine, hey!
Ehe.
Ni mwewe ama ni kuku? Mingi bana. Sasa hawa wasee sasa siku ya mwisho na vitu zikifanyika sasa ndio watu wanaanza sema ah, hii ni dumba tulikuwa tunapeleka kwa sijui wapi.
Ehe. Ah.
Mlami hata karibu apige Ogweno bana.
Ah.
Eh.
Uh-huh.
Yaani sisi tunapanga hivi nyuma. Dawa ina fire bana. Achana na dawa. Dawa imemaliza wasee wengi bana.
Ehe.
Au unajua boli ya dawa inaonekanaga tu. Unaona hivyo unakuja una
Mhm.
wasee wengi. Eh?
So
Kulikuwa sasa na kuna mganga mwingine hapa Eastleigh. Ushaona makocha wanakutana huko? Eh?
Makocha opo nina
Makocha wewe mko na game wote nyinyi mnakutana huko.
Ehe.
Sasa itakuwa aje? Eh?
Ehe. Ehe.
Si unaona wewe uko na timu yako, mimi kwa timu yangu.
Ehe.
Si wewe unakutana na huko mganga sijui alikuwa na mganga sijui Kasim sijui ako hapa Eastleigh.
Ehe.
Wewe unaingia hivi mimi unaingia unatoka mimi naingia. Eh? Ala? Eh? Sasa itakuwaje? Eh?
Hadi
Eh?
mimi nacheza na wewe.
Eh, tumekutana wote kwa mganga.
Wewe umeenda kwa mganga, mimi nimeenda kwa mganga, tumeenda kwa mganga same.
Eh.
Nimeenda kwa mganga nikuchape.
Eh, wewe mganga sasa watu wanakutana.
So mimi natoka, wewe unaingia.
Itakuwaje? Na ukiangalia magame mingi hizo za Dumba, damu lazima imwagike.
Mhm. Okay.
Eh, yani mainjari zingine za ajabu ajabu hata unashindwa ni aje.
Uh-huh.
Na unapata tena wale kuna wasee wanapendaga, unapata msee anatambulika hata kuagi, lakini labda yeye ndiye anabeba.
Mhm. Mm.
Eh, wewe ndio unabebaga.
Coach, nataka nikurudishe hii game ya Thika. Hii game after game ulifeel aje? Okay, honestly mi nilikuwa hiyo game City Stadium, si ndio? Nilikuwa nimekuja, kuna nilikuwa wapi? Nilikuwa na freelance, nilikuwa wapi? Because ilikuwa juzi juzi, ilikuwa 2013, si ilikuwa ilikuwa hapo.
2013, 2013.
Nilikuwa na freelance, nilikuwa nafanya photography ya gazeti fulani. Nilikuwa hiyo game. Niambie changing room ulifeel aje hiyo game, kwa sababu hiyo game ndio ilikuwa inawabebesha ligi. Nikaona boli ilipigwa, Jerry akafanya hivi.
Aliona labda Simba.
Kufanya hivi, nda bao ndani. After game ulifeel aje?
Ilikuwa sad yenyewe.
Uh-huh.
Huko kwa stadium ilikuwa imewaka.
Uh-huh.
Eh, watu wakaenda kupigana huko. Sasa ndio Mlami alikuwa amejam sasa.
Okay.
Ndio ilikuwa sasa game. Pia promises zilikuwa mingi.
Okay.
Kwa hiyo game ilikuwa kushinda hii tutafanyiwa hivi.
Oh. Uh-huh. Okay.
Na Rachel yenyewe, Rachel pia ni mdosi mpoa, naweza sema.
Uh-huh. Uh-huh. Alikusaini na pesa ngapi?
Ah, yeah, hakunipea do.
Uliingia tu Gor bila kakitu?
Niliingia tu go tu.
Lakini salo mshande ilikuwa unapata nini?
Eh, mshande ilikuwa poa.
Si ilikuwa enzi za tuzo?
Uzuri ya tuzo, tuzo ilikuwa nalipa mshahara.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni unahesabiwa tu hapo.
Mhm.
Si hakuna cha bank. Wewe hesabiwa yako kama utahandwa.
Aha.
Eh, hiyo ndio uzuri ya tuzo. Sasa Rachel alikuwa anatafuta allowance.
Okay.
Alafu unajua sasa Lugarisik alikuwa mpoa aje. Yeye alikuwa anatutetea kwanza. Alafu yeye.
Okay.
Unajua ukipata makocha kama hao mtawafanyia kazi.
Ah.
Kama game kama AFC, ile kufunga AFC Kasarani.
Sasa unajua. Aha. Aha.
Hiyo ilikuwa hiyo sijui ni knockout hiyo.
Mliochapa 1-0.
Kufunga AFC.
Eh. Aha.
Unajua alisemaje?
Aha.
Aliambia Rachel tukishinda hii game kila mtu ngiri mbao mbao mpaka mastaff.
Eh. Kila mtu.
Na ilitoka, si ati kutoka, ilitoka. Alafu sasa yeye ajitete yake ka.
Oh yeah, aenda jibongo.
Si nyinyi mshapata.
Eh.
Hata wale sasa kuna wakati sasa si timu ilikuwa imeshika, sasa wakileta do.
Aha.
Kwanza nyinyi kwanza wachezaji alafu ndio.
Aha. But unajua hiyo season, sorry to say, lakini ndio season moja yenye nishaichukia Gor sana. Mi nilikuwa fan wa FC. Sawa. Na we uko na Serenkuma. Si mlikuwa na Serenkuma?
Na Rama Salim.
Na Rama Salim. Man. Lickman man, hakuna game, kuna game ilikuwa game AFC na Gor. Kuna ile game tuliwachapa Nyayo ya ligi. Unakumbuka Baraza akifunga.
Nakumbuka.
Ulicheza hiyo game. Si ndio?
Mfano FC.
Mimi ni fan wa FC damu, damu sana yani. Kwa sababu FC, my uncle alikuwa kipa wa FC, David Kefa. Hizo enzi alikuwa anashikia FC.
Shamsikia.
So na sisi familia yetu imekuwa na stories za FC sana.
Sasa mimi nilikuwa tu lazima nicheze Gor juu culture lazima ukubali mwito.
Lickman mzee ulikuwa na, lakini sasa nakwambia hiyo game Lickman ulikuwa unawachukua. Alafu sijui chemistry yako na Serenkuma sijui ilikuwaje. Wewe na Serenkuma na Ramasalim ilikuwa inafinywa tu. Niambie experience yako kucheza nao sasa ilikuwa aje?
Ilikuwa poa. Rama unasema alikuwa mof, si mselfish.
Aha.
Serekumba ni mselfish.
Okay.
Yeye anataka kujifungia, unajua
Aha.
yeye ndo yake. Lakini ilikuwa poa.
Okay. Aha.
Ilikuwa poa. Gor pia ilikuwa kwa pia na wakina Msoti, Pablo, Unajua?
Msoti namkumbuka akicheza fullback.
Pablo unajua pia ni best yangu sana.
Mlikuwa pia na nani? Kuna jamaa Teddy alikuwa.
Teddy Akumu, unaona Akumu?
Kuna jamaa namtafuta, natafuta sana nibonge na yeye, Nasio, Solomon Nasio.
Nasi utampata huko.
Kwa nakumbuka.
Tulikuwa mpaka na Dube.
Ah.
Sasa Dube.
Dube wa Central huko alitokea ile timu huko. Alikuwa anasema alikuwa mpaka Rwanda.
Sasa unaona Mose Odhiambo. Tumekuwa naye Tusker.
Ah.
Mose amekuwa utalii. Ni buda, usimuone hivyo, huyu jamaa ni mdeli.
Alikuwa akiingia game za FC lazima afanye vitu hivi, ametuchukua.
Huyu jamaa anakuchenga ni kama mwili ndogo lakini Mose aliendaga hiyo wakati tulichezaga huko tunaona huko Mwanza.
Ah. Alienda Rwanda. Aha.
Ndakaenda Morogoro.
Oh.
Unajua Morogoro ilikuwa na do. Huyo jamaa alisainiwa na karibu na mita.
Eh.
Tulikuwa na marehemu Sianga, James Sianga ndiye alikuwa coach huko.
Aha. Okay.
Ndakasaini Mose alikaa huko wana pesa bana. Sasa hiyo ilikuwa inaitwa Chelsea ya Bongo.
Eh.
Morogoro ilikuwa na do mbaya.
Morogoro United.
Ilikuwa deadly. Mose lakini ni jamaa mpoa.
Mhm. Mhm.
Watu bas pia ilikuwa kwa hiyo kikosi. Hebu imagine kikosi ya Tusker ilikuwa aje?
Yeah. Ai, ah, mko juu. Mko juu, mko juu.
Kikosi ilikuwa inatajwa hivi sasa hata una smile tu.
Mhm. Ah, mko.
Tulikuwa msee ashaanza kupiga akiingia tu kwa kikosi, ashapiga oda yake ya veve Isili.
Mm.
Ako sure na allowance.
Eh? Ukiwa kwa kikosi unajua?
I open the guys. Kasarani tulikuwa tunasema open the guys.
Eh?
Hawa sio ushago walikuwa wanajua first half watang'ang'ana.
Eh.
Kasarani ni kubwa.
Eh. Eh.
Mwanzo unafunguliwa hivi. Kuna game nyingine tulichezaga na Shabana.
Eh.
Tuliwapigaga 8.
8.
Wanafungwa, wanatoka kwa grao.
Eh. Eh.
Nyamwe anakuja na wabembeleza. Wanarudi. Tena tunawafunga.
Eh, open the guys.
We hapo ilikuwa noma. Juu sisi tulikuwa training hapo.
Oh, Kasa pia ndio ilikuwa home ground yenyu.
Tulikuwa training hapo Kasa. Sasa tulikuwa tunajua.
Aha.
Na hiyo Kasa wakati Kasa ilikuwa na nyasi heavy.
Aha.
Sasa ukikam unaona uko kwa carpet, kumbe unachoka.
Aha.
Na kungoja tu second half tutakushika tu vizuri.
Aha.
Tukiwekea Ambani huko, Ambani anatembea na net. Si hiyo ndio rekodi Ambani yako nayo mpaka sasa ya mabao.
Mm.
Si ni hiyo season.
Sana. Wasema wewe ndio ulimtengeneza.
Kwa mimi nilimpatia assist 6.
Aha.
Kwa na Osiako.
Aha. Aha.
Mbani Anataka kutoka mbio mbio, unaenda wapi? Eh? Hii si Oserian bana ama Pipeline. Na unaenda wapi?
Eh, eh.
Ball iko mguu, wewe maliza.
Mi nakuletea tu. Usikimbie kimbie.
Tembea na ball kwa net kama unataka. Eh? Poa lakini. Eh?
Lickman, hiyo enzi yenye umesema kidogo ulikuja kuona stories za Dumba Gor.
Hmm?
Na maplayer venye wenye umewataja. Niambie wewe ishai ku affect?
Mimi sitambuagi Dumba.
Eh.
Mimi najitambua.
Eh.
Najitambua.
Kuna kitu moja mimi tangu ni kwa nini nimeuliza hivyo?
Mimi niko na rosari. Hii ni noma.
Ndio swali yangu next.
Hii na
Coach, tangu mimi nikuje kuwa close na wewe, haujai kosa, sijai kosa kukuona na Rosari. Nini imeinspire wewe kuanga na nimekujua tumecheza cheza na wewe mtaa, tuna za mtaa na ulikuja game bado uko na Rosari. Nini ni faith ama ilikuwaje? Kwa sababu haukosangi hii kitu, ama labda kuna kitu ulionanga hizo maenzi kidogo ukasema hapa.
Hapana. Ni faith tu. Unajua pia God ni merciful. Unaona vile mimi nilisonga. Nikaacha wase wengine.
Kweli.
Mimi naweza sema mimi nilienda tu speed nyingine noma.
Kweli.
Ningekuwa ball, ningekuwa nimeanza saa hii ningekuwa mbali.
Yeah. Ungekuwa kwa hii season ya sahi.
Hata hiyo injury sio ilinitoa timing. Ah, hii ya saa hii hapa kuna ball, acha nisikudanganye.
Yeah. Aha.
Ushaona Premier League ya Kenya saa hii?
Mimi huona kwa sababu sasa si
Hakuna ball. Sasa hiyo time yetu. Alafu unaona Valdo pia ni mtu. Mimi mabeste zangu pia ni watu, si watu wa vitu mingi. Valdo pia unaweza mkosa na hii, huwezi mkosa na hii.
Valdo pia ako nayo.
Sasa huko ulinzi huko mahali walikuwa ndio ilikuwa moto.
Aha.
Inabidi walikuwa wanafanya mpaka maombi usiku. Sasa unajua kuna time ulinzi walikuja wakasaini wase wa Nairobi. Sasa kulikuwa na wase wa Nakuru, wale wase wa ushago. Unajua ulinzi ilikuwa timu ya ushago.
Nakuru.
Sasa ule meja alikuwa na meja wa Mwanzia.
Aha, aha.
Alikuja akachukua wase wa Nairobi kama 15 wa Premier.
Aha. Okay. Aha.
Unaona?
Aha.
Sasa wakakuja wakapata hao mabonzo walikuwa kwenye timu. Hiyo group ya Kinonyiso.
Mabonzo.
Hiyo group ya Kinonyiso. Kitu fani ni unajua Apashe, Andrew Oyombe.
Eh. Oyombe Apache.
Brother Adeno.
Namjua.
Unajua amecheza ulinzi.
Sijai siku na nini.
Amecheza hata Mariga amecheza ulinzi. Sasa
Mariga amekuwa ulinzi?
hiyo hizo kitambo wakiwa tu chuo, wakiwa wakamu.
Okay. Okay, okay.
Sasa kulikuwa na kocha alikuwa Shedu.
Aha.
Shedu alikuwa ulinzi hiyo wakati. Sasa Shedu alikuja akasaina Apashe na Mariga.
Richard. Aha. Aha. Okay.
Sasa ulinzi ilikuwa ni ball.
Aha. Mshale.
Sasa Apashe akakuja, Shedu anamwanzisha stop.
Aha.
Anachenga watu, anachenga watu. Anaambia Shedu hao mabuda wanapiga piga ball aje. Akapewa mpaka jina Oveto.
Okay.
Oveto, hiyo ndio jina lipo huko ulinzi.
Apache.
Nani kijana mdogo, confidence imejaa.
Kabisa.
Unajua huyo naye alikuwa mdeadly.
Apache alikuwa mzuri, alikuwa mzuri.
Apache alikuwa mdeadly, Apache naye alikuwa mdeadly.
Ako Sweden sasa ama ako wapi?
Ako Sweden nasikia na coach huko. Hao ndio wale sasa wachezaji tumegrow nao.
Ana coach. Okay.
Alikuwa ananiambia hiyo akienda AFCON.
Aha.
Kwa naambia hao kina Desh, kina nani. Yeye chezeni tu hizi ma qualifying. Mimi ndo naenda kucheza huko huko. Na by the way unajua alienda.
Ah, nakumbuka alienda national team.
Apache alienda. Hiyo tukiwa Tusker. Tulikuwa naye mpaka Tusker.
Mlikuwa naye Tusker, mlikuwa naye Tusker.
Hii chezeni tu hizi ma qualifying. Sisi ndo naenda kucheza AFCON. Na hao kina Desh walibaki, alienda. Yeye alikuwa anajitambua. Hiyo ndio uzuri yake.
Mmecheza naye Tusker?
Pasha alikuwa anajitambua. Wewe pia utashika tu kichwa. Juu yeye atachenga watu, yeye ajali.
Aha. Confidence imejaa.
Ai, confidence. Sasa upate Apashe na Mlishi.
Mlinge.
Coach utakuwa na maalsas. Hakuna orodha, orodha inaenda wapi?
Hakuna kupura.
Mpira ya wase wa ushago huko masoni huko. Mbio.
Hiyo unasema ni dogo dogo.
Dogo dogo.
Dogo dogo tukisha.
Na hilo ilikuwa filosofia ya Tusker. Ndio maana wase wengi walikuwa wanataka kuchezea Tusker wakati wa Ghost. Juu ball ilikuwa inapigwa mbele. Ghost alikuwa anatuuliza ukipiga ball mbele, si unataka tu lose?
Aha. Kweli.
Tuko naambia hao madefender wetu.
Aha. Coach, wewe Lickman ulikuja ukaiachia wapi ndio ukasema basi acha niachie?
Si hapo tu ma tu nini? Baada ya kucheza Stima, si nitoka Posta walileta pia ujinga mingi. Hii mdomo yetu pia ni mbaya.
Aha. Gor ukaka Gor.
Imetuhangaisha. Gor sikukaa.
Aha.
Hiyo si nicheza tu hiyo second leg.
Okay.
Nikaenda Posta juu ya job.
Okay. Walikupea job?
Sasa Posta. Posta walinipea job.
Bado unawaposta mpaka sasa hii?
Mimi niko huko.
Oh, nice.
Niko job Posta.
Uko kama mafuta kochare, lakini mtu hawezi jua umetulianga tu mpole mpole hivi kumbe.
Walitupea job. Ah, wapi huko hakuna kitu. Tunashukuru. Hii kidogo tunashukuru. Serikali inalipa kweli.
Eh?
Serikali ilipi. Ni ya kushikisha tu, yani upate loan.
Eh. Eh, kweli.
Hizo ndio za serikali.
So ukirudi ukaenda Stima. Bolu wewe umesema bas which year?
Kwa 2015 ama hapo.
2015.
2015.
2015 nikisema 2015 inamaanisha competitive umecheza miaka 15. Cause uli join KC.
Mimi sijacheza sasa, nikimaliza ndio nacheza huku chini.
Wewe hujaicheza ati oh sijui ni wewe ulijipata premier.
Mimi bado huko juu bana, eh? Naingia kwa hoteli kubwa kubwa, unaingia eh? Cheza ni. Tuliingia kwa hoteli nyingine Egypt.
Eh, eh.
Kwenda kucheza na Al Ahly.
Mhm.
Kumbe tumepelekwa 3 star.
Eh.
Ah, hii 3 star Johnny deadly man.
Eh.
Imetubamba si mpaka tushaingia. Sasa wale madelegates tulikuwa nao, ah, hapana hii hoteli bana, si tuliwapeleka Hilton.
Eh. Aha. Ah.
Eh? Ah, si tukapelekwa sasa ile sasa 5 star.
Eh.
Eh. Ingia hivi kwanza tumekaa hapo kwanza tuko njaa njaa saa 7 manini hivi.
Eh.
Appetizer wasee walishiba. Dish sasa ilikam, wasee waliamuka. Eh? Ile njaa eh? Ile appetizer tu.
Eh.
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 Kwa room sasa
Mhm.
kwa hiyo TM sasa kulikuwa hizi makadi. Ukitaka kufungua mlango si hizi maona sasa unajua hizo vitu ndio sasa tuzijui, tumezoea kifungu.
Mhm. Eh. Eh.
Eh?
Eh.
Sasa TM akuta wasee hapo, si tulikuwa tumefika wasee wengine hapo wawili.
Mhm.
Huyu kina Oburu, kipa huyo sasa ni trainer wa Bandari.
Ehe, Oburu ehe.
Eh, ndio sikio mafala, ajua na ufungua room.
Eh.
Wanashindwa kiko wapi? Sasa akafungua. Naona kufungua.
Eh. Eh.
Pe yeye alikuwa room next.
Eh. Eh.
Pe kuingia akalia room yake na stima.
Eh. Eh.
Sasa pia ni fala kazi sisi. Kumbe pia kuna kadi unacha ndio stima na
Oh. Eh, eh, amejifanya nyinyi mafala kumbe.
kumbe pia ni fala. Ati sasa ndio mjanja.
Eh.
Kadi sha kwa sababu stima.
Stima ikawaka.
Ikawaka. Ah, room.
Hapo ni Warabuni.
Ah, hii room imekubali mzee bana. Eh?
Na mnalala kila mtu kwa room yake.
Ah, kwa wawili wawili. Sasa mimi roommate wangu ilikuwa Mlishi.
Ehe.
Mlishi.
Ehe.
Manze jo buffet kutoka pale hiyo ni meza.
Eh. Eh.
Arabu pia wanajua kucheza na Waafrika. Wanajua kucheza na sisi. Buffet iko through watu wakiteremka chini dish utasare.
Eh.
Eh? Wao kumbe wanajua. Ni shibeni tu shida yenu.
Eh.
Makeki zile vitu mayoga vitu uonaje.
Hebu tulia kidogo. Kuna ndege inakaa hii ni ina kochari umetuleta mahali gani hii? Naona mpaka helicopter ina land bana.
Ndio hii life ya wachezaji. Wachezaji wanafaa kuishi poa.
Eh, wasema naona helicopter ina land hapa tu karibu.
Wachezaji. Mimi nakwambia buffet Waarabu wametokea buffet bana.
Mhm.
Sisi tuna sosi tu.
Yaani ukitoka kwa room anytime.
Dishi iko.
Ehe.
Teremko chini dishi iko.
Mhm.
Fridge iko huko, si uende uweke vitu kwa fridge.
Uko na fridge kwa room yako?
Wewe si unaonaga TV ukisosigi tu una sosi. Huko unagiza tu wewe tu hujui.
Eh?
Kimbizwa hapo Egypt kwanza mnacheza usiku.
Mhm.
Baridi sijui ilikuwa ni winter.
Mhm. Mhm.
Baridi mbaya.
Mhm.
Cheza ni
Hiyo game ilishaje?
2-0.
Mlichapwa?
Kitu fani ni tulipata pena dakika ya 70.
Eh. Ehe. Ehe.
Viki akauza pena. Aliuza pena Viki kipa Mkolo Victor Onyango.
Viki. Okay. Ehe.
Akauza pena. Hivyo hivyo alienda akatupiga bao mbili.
Ah.
Ilikuwa tushinde hiyo game.
Ehe. Eh.
Ikaisha 2-0.
Ilisha juu ya mlichapiwa ama pia mlikuwa mshashiba sana, unashuka unakula, unashuka una
Sisi tushazoea Bama. Sasa buffet tushazoea buffet, watu tutapani. Eh?
Eh.
Ah, na sosi tu.
Ehe.
Life ya ball ijakuwa mbaya.
Aha.
Ijakuwa mbaya.
Hebu niambie sahii ukikaa uangalie mambo yako ball, kuna kitu yote una regret kuhusu career yako ya football? Kuna kitu ambao unaona haukufanya right?
Hapana. Mimi naona tu hiyo time yetu hakuwa na opportunities. Hiyo ndio kitu moja hapo.
Aha.
Jua si hatungekuwa hapo.
Mhm.
Hiyo talent imekuwa mpaka 20 mpaka 2008 hapo.
Mhm.
Hiyo talent hakuna sasa hivi.
Aha.
Hakuna.
Okay.
Na hiyo talent haiko inafauka hapa. Juu wale walipata hizo opportunity walienda wote.
Mm.
Unaona?
Okay. Aha. Aha.
Hata wale walikuwa mabonzo waliwahi.
Aha. Aha.
Yo kina Mariga hawezi sema Mariga alikuwa mtali. Alikuwa na bidii. Ni bidii na yeye Na madabu alikuwa anachapa.
Aha.
Unaona talent.
Aha.
Lakini haikuwa.
Eh,
Na Malo, unaona kwanza Malo alikuwa kwa game.
Eh? Jamal.
Jamal anitambua mpaka uulize. Yeye kwanza ananiitaga Glenn.
Ehe.
Na brother yake Musa.
Ehe. Hebu ngoja nikusetie hii mic yako poa.
Jamal sasa tulikuwa kwa opponent hapo katikati akiwa Mathare.
Ehe.
Na mimi niko KCB, hiyo game ilikuwa moto.
Ehe.
Unajua alifanyaga pia manga, pia mimi ni manga. Ananichenga mimi namchenga.
Mm.
Na mimi nampea mambo. Unajua yeye alikuwa ukimkanyaga juu unajua hii mguu yangu ndio jembe.
Anakwambia? Eh.
Na yeye wala unamchenga. Si wa mabeste.
Ehe.
Sana sana kwanza huko hizo Eastlands.
Nasikia anaishi hizi side zako, ako hizi area zako hapa hapa tu around hapa.
Eastlands mimi natambulika sana.
Asaya, but nasema Jamal ako hizi area Ngong Road, Ngong Road hapa. Eh, ako na cafe around hapa siku hizi.
Sasa ametoa tumbo.
Unasema lakini unasema sasa hii akai ule venye alikuanga.
Akaya amekaa round kama huyu jamaa hapa chini. Huo walalo. Walalo unajua? Amekaa round.
Eh. So
Lakini alikuwa mdeadly.
Na nini ambao unaweza kaa umesema hakuna kitu una regret, lakini nini ambao unaweza kaa useme mazee sikufanya hii na hii na hii na hii?
Siwezi sema. Labda sikulewa. Na
Eh?
juu Tusker ilikuwa timu ya walevi. Na mimi sijai kunywa tei.
Okay. Okay.
Alafu tena mimi sikuwa mtu wa mademu na
Oh. Eh, na unasema sahi sasa sahi okay, sahi uko unasema una work posta na ku give back, naona nimekupata eBay Valdo aliniambia nyukwa na yeye sana mpaka sahi. Sahi ki football wise unafanya nini sahi ki football wise?
Sina coach tu.
O sahi una coach?
Si tuko hapa tuna coach na Valdo. Tunafuatanaga tu sijui.
Mm?
Kutoka kitambo.
Ehe.
Hata tunaona na Black Stars tulikuwa pamoja. Mimi ndo nilimuita, nilimwambia Valdo come. Tupige job.
Okay.
Sisi tunajuana. Na philosophy yetu sisi tunajua.
Eh, kwa
Na hiyo wakati tunatengeza timu. Na hata hii Black Stars mimi ndo niliamusha.
yeah, sure.
Unajua hivyo?
Aha. Aha, kweli? Aha.
Black Stars ilikuwa timu ya kijiji ya Matona.
Mm.
Mimi nilikuwa natoka tizi na ina natrainisha hao vijana.
Oh.
Hebu imagine nilikuwa natoka tizi labda Tusker na kuja natrainisha hao vijana mpaka wakaingia ligi.
Ah. Okay.
Mimi ndo niliwaingiza ligi.
Okay.
Timu ilikuwa imededi, nikaiamusha.
Aha.
Au ukiona sasa hivi ukiona pata msee anaongea juu ya Black Star unaweza fikiri anajua historia. Yaani unamwangalia tu mpaka unaona vile walinifanya.